Tarehe 21 Jumanne neno lilikuwa linasema ipo hazina ndani yako. Neno lilikuwa linasema ipo hazina ndani kabisa, asili takatifu ya Mungu iko ndani yako. Kwa ndani yako kuna hazina. Ni hazina takatifu mtumishi, ni asili ya Mungu. Andiko la ufunguzi na Korinto wa pili sura 4 mstari 7 leo linasema tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. We have this treasure in earthly vessel. Kwa hiyo kwenye huu mwili wa nyama kuna hazina. Ili utukufu, ile sifa, ule ushindi na ubora wa Bwana. Andiko mtoto wa Mungu anaanza kusema, anaelezea hadithi moja, anasema ninahisi kuwa mtu asiyefaa. Anaanza kusema hivi, ninahisi kuwa mtu asiyefaa kitu na mtupu. Alipiga kelele Lauria. Alikuwa akifikiria kujiua kwa sababu alikuwa na mawazo fulani yaliyokuwa yakizunguka kichwani kwake, hata hakutambua alipotamka maneno haya. Huyu ni kijana, ni teenager, amefika sehemu ambapo amekata tamaa, anasema anajihisi sio kitu, sio chochote, sio lolote. Hana haja ya kuishi tena kwa sababu ya ile feeling, ile fikra, yale mawazo, ile hisia ambayo amekuwa nayo. Na mwingine akamjibu akasema, hapana, hauko hivyo. Brad alijibu haraka mara tu alipomaliza kulalamika au kusikia lawama ya yule ndugu, akamwambia una hazina ndani yako, kwa hiyo unastahili kila kitu kwa Mungu. Usijidhuru kwa sababu Mungu anakupenda sana na unapaswa kujua hilo. Aya, Mungu anakupenda sana wewe teenager. Inawezekana unatazama video hii na umeshafika sehemu umekata tamaa, umejiona ufai, wewe sio chochote, sio lolote. Sikiliza, Mungu anakupenda sana, usijidhuru. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana sana mbele za Mungu. Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yako. Wewe sio hivi hivi. Thamani yako ni thamani ya uzima wa Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu anasema kuna hazina ndani yako, unabeba asili ya kiungu, wewe sio kawaida. Kubali hili kuhusiana na wewe kila wakati. Ndiyo jinsi ya kufanya hili kutenda kazi kwa ufanisi katika maisha yako. Biblia inasema ushirika wa imani yako upate kufanya kazi katika ujuzi wa kila jema lililo ndani yako katika Kristo Yesu. Hiyo ni Filemoni sura ya 1 mstari wa 6. Ukiweza ku acknowledge kile kilicho bora ndani yako, ndio unakipa nafasi ya kufanya kazi ndani yako. Na maana kwamba ukielewa kile ambacho Mungu amesema kuhusiana na wewe, ukakiungama, ukakikubali ni cha kwako, ukakubaliana na fikra na mtazamo na picha ya Mungu kuhusiana na wewe, basi kile alichokisema huko kinakuwa dhahiri, kinadhihirika. Namna alivyosema upo inakuwa ndio uhalisi wako. Hebu nenda kasome tena Filemoni sura ya 1 sura 6. Katafakari aliyoandika vizuri. That's what it means. Mtoto Mungu anasema kubali kwamba wewe ni mbebaji na mchukuaji wa uzima wa kiungu, mbebaji wa uwepo mtakatifu wa Mungu. Aya, na matokeo yake ni kwamba ubora wa nguvu zake unapenyeza kupitia wewe na kusababisha kila kitu unachofanya kufanikiwa. Aya, utukufu wa Mungu, eh? Biblia imesema siri ya Ukristo na utukufu wake ni Kristo ndani yako. Tumaini la utukufu. Wakolosai hiyo sura ya 1 mstari 27. Hiyo ndio siri ya Ukristo. Siri ya Ukristo ni kwamba Kristo anakaa ndani yako. Kristo ni mwana wa Mungu. Ni Mungu aliyedhihirika katika mwili. Na maana Kristo akiwa ndani yako, kwa nini wewe uwe wa kawaida? Kwa nini wewe uwe hivi hivi? Kwa nini utamani kujidhuru? Kwa nini ujione kwamba wewe sio lolote, sio chochote? Kama Mungu na uwezo wake na ubora na ukuu na utukufu ameamua kufanya makao yake ndani ya maisha yako, akakaa ndani yako. Eh?
Hebu jione katika picha ya Mungu anavyokuona, katika lens ya Mungu. Biblia inasema maisha yako si tupu, kuna hazina ndani yako, hazina ya uwezo, utawala na utukufu. Kwa ndani ya maisha yako kuna hazina, mtumishi. Hazina ni treasure, ni kitu chenye thamani, kipo ndani yako, kikubwa sana. Mwili wako unaweza kuwa umenyang'anywa, mwili wako unaweza kuwa umefanyika kutoka katika mavumbi au umefanywa na mavumbi, lakini utukufu wa Mungu uko katika roho yako. Utukufu huo unajaza na kukamilisha mwili wako wa nyama. It's true, Biblia inasema mwili huu umetokana na mavumbi. Bwana alifinyanga mavumbi, lakini utukufu wake unakaa ndani ya roho yako, kwa sababu mwanadamu ni roho, anayo nafsi inaishi katika mwili. Kwa ile roho ndio inaipa huu mwili uzima. Ai, Allah sakara korobodo bolo basi. Ndio Mungu anasema hata sasa tamka ya kwamba kupitia wewe nuru ya Mungu, utukufu, nguvu na neema yake vinafunuliwa kwa ulimwengu wako. Fanya matamko kama haya mara kwa mara, kwa sababu ufanisi wa neno maishani mwako unategemea mwitikio wako kwa neno la Mungu. Yaani namna gani neno la Mungu litafanikiwa katika maisha yako, litadhihirika, yategemea na mwitikio wako wewe katika neno la Mungu. Kwa sababu imani ni mwitikio wa roho ya mwanadamu katika neno. Namna gani ambavyo roho yako inaweza kaitikia kwenye lile neno kwa wepesi namna gani, kwa ujasiri namna gani, kwa kujiachilia namna gani, ndio udhihirisho wa imani yako. Mtoto wa Mungu anasema wewe ni chombo kinachombeba Mungu, wewe ni furushi la baraka na hazina ya kiungu. Haleluya. Wewe ni furushi la baraka, wewe ni chombo kinachombeba Mungu. Umewahi kufikiri hivi ukiwa pale kazini, shuleni, nyumbani, ukiwa mtaani, kwenye daladala, kwenye basi, kwenye popote ulipo? Umewahi kufikiri kwamba mimi ni mbebaji wa Mungu, nimembeba Mungu? Najua Wakristo wengi tuna ile tunasubiri Bwana ashuke aje. No, kama umezaliwa mara ya pili, Bwana anakaa ndani yako. Mwili wako ni hekalu lake. Unapokwenda umembeba. Haumsubiri ashuke kutoka sehemu fulani. Ana reside in you, anakaa. Kumbuka maana neno moja hapo la Emmanuel ni kwamba Mungu pamoja nasi, Mungu katikati yetu. Sasa imekwenda mbali zaidi baada ya Kristo kuja na kuishi hapa duniani, kufa na kufufuka na kupaa, kupitia Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa sio tu pamoja na sisi, in our hearts. Ndio maana nasema Kristo ndani yako, yuko ndani yako. Ukizaliwa mara ya pili unazamishwa ndani ya Kristo immediately, unakuwa ndani yake. Lakini unapopokea ujazo wa Roho Mtakatifu, ni Mungu anakuwa ameingia ndani yako. So you reside in your heart. Glory! Hallelujah. Unaweza kusoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Soma zaidi. Maandiko ya ziada, nenda ndani katika kile ambacho tumejifunza hapa. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Hebu tafakari kweli hizi. Fanya matamshi pamoja na mimi, sema Kristo ndani yangu, ukamilifu wake uko rohoni mwangu. Uzima na utukufu wa Mungu unadhihirika ndani yangu na kupitia mimi. Ninazitambua hazina katika roho yangu kwa njia ya neno na kuzileta katika utendaji na udhihirisho kwa matamko yangu ya imani. Katika yote ninayofanya, ninadhihirisha ubora, ukamilifu na wema wa Bwana, fadhili na uzuri na neema yake. Haleluya. Allah basaka baba. Nimeshi. Ukisoma na nini namna hii, unaona kwa lugha lazima kama jina la Roho Mtakatifu, lazima uflow mtumishi, yani automatically. Why? Kwa sababu kiuhalisi umezaliwa na neno. Kwa hiyo unapozungumza neno ni yaani kama vile unagonganisha, ungesema Betri mbili ambazo zimechajiwa vizuri zigusana namna hii, lazima zitoe spark, yaani lazima zitoe cheche.